Anayebariki uwe na uzee mwema ni Mungu yeye mwenyewe. Maisha marefu, kukuepusha na magumu mbalimbali ni yeye mwenyewe. Anaamua yeye mwenyewe kwamba huyo kwa kuwa amependezwa na wewe anakutakia uzee mwema. Yaani unaenda we unashangaa uliozaliwa nao wote walishafutika miaka mingi. Karne ya kwanza imepita, mpaka unaingia karne ya pili, bado unaendelea tu. Akampa uzee mwema. Ayubu naye akapewa uzee mwema miaka 140 na yeye wakiwa na utajiri. Sasa anaposema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mjini, sio mtabarikiwa hivi hivi. Watu ambao Mungu anapendezwa nao watabarikiwa anaopendezwa nao. Je, wanaomchukiza? Je, wanaomchukiza? Wengine alisema, mchungaji, mimi nashindwa kumtolea Mungu kwa kuwa ni maskini. Je, ukiwa tajiri utamtolea Mungu? Utamtolea? Tuliwahi kuwa na tajiri mmoja hapa kanisani miaka fulani. Mara ya kwanza alikuwa tumpishi wa mandazi. Akaendelea, akaendelea kufika aliinuka, sio mchezo. Kawa na mali za ajabu. Ni mgumu kwenye kutoa, sio mchezo. Nakwambia, mgumu kweli. Ni mgumu. Wengine naomba kwa mimi Mungu akiniinua nitakuwa mtoaji. Sio kweli. Nawaambia sio kweli. Anza kuwa ni tajiri, ana mshahara wake mzuri kweli. Mimi nikwambie sio mchezo. Kutoa sio mchezo. Bwana asifiwe. Kutoa jamani sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo. Mara nyingine huwa nasema, nimekuwa nasema mara kwa mara kama mfano. Nikisema kama mfano, mtu mmoja alisema nachukizwa. Mimi nachukizwa. Nilimtoa huyu mama huyu, mwalimu huyu hapa. Simama tena, njoo. Njoo hapa mbele. Huyu baba huyu. Wengine tukitoa ushuhuda wanachukizwa. Leta mic. Nimekuwa namsema huyu dada. Amekuwa mtoaji wa fungu la 10 toka tulipoanza kuwa naye. Toka tuko shule ya msingi. Mimi nilipofika Iringa, huyu ndiye aliyenikaribisha Iringa. Ndiye aliyenikaribisha. Kwenye shule ya msingi, alikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya Ipogoro. Huyu dada huyu nilimkuta ana watoto wawili. Huyu dada niliposema anatafuta mahali pa kuabudia, basi yule mkuu wa shule sasa, si waliwasilianaje na huyu? Huyu ndio akajitokeza. Basi karibu, tutakuwa pamoja. Kwa tumekuwa, ina maana kuanzishwa kwa wokovu waliookoka Ipogoro, Ndiuka pamoja Igumbiro, kote kote huko kulikuwa hakuna waliookoka. Ndio tulianza sasa na huyu. Hivi wakati ule tulipokuwa sasa ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, ulikuwa unapata mshahara shilingi ngapi?
Nilikuwa napata mshahara wa shilingi 1000.
Shilingi 1000 kwa mwezi. Alikuwa analipwa mshahara na serikali shilingi 1000 kwa mwezi. Msicheke. Ina maana hii shilingi 1000 ilikuwa ni kama imeongezeka ongezeka au ilikuwa ndio hivi hivi?
Yaani huo ndio ulikuwa mshahara mkubwa kwa sababu nilianza na shilingi 310.
Wengine walikuwa wanalipwa mshahara shilingi 310,
Alafu baadaye nikapandishwa nikawa napata mshahara wa shilingi 700.
700. Mama mchungaji alikuwa analipwa mshahara wa shilingi 180. Huyu mama mchungaji, mshahara wa serikali. Halo, mwingine huyu hapa. Wewe njoo hapa. Uje na wewe. Maana huyu hapa walikuwa idara moja na mama mchungaji. Bwana asifiwe. Huyu hapa karibu na wewe, njoo hapa mbele. Utuambie mshahara wako ulianza kupata mshahara wa shilingi ngapi? Haleluya.
Nilianzia shilingi 300.
Shilingi 300.
Nadhani 300, sikumbuki vizuri.
Huyu naye alikuwa mfanyakazi wa manispaa hapa na yeye amestaafu. Alikuwa na mshahara shilingi 300. 300 kwa mwezi. 300 ndio kwa mwezi Lakini husikitiki.
Ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa. Unaliona hilo. Sasa kwa mfano sasa nakuuliza maswali. Je, kama unalipwa mshahara shilingi 300, Je, kama una madeni sasa, je, ina maana sasa fungu la kumi unatoa tena au utoi? Maana si una madeni. Ulikuwa unafanyaje?
Pamoja na kwamba nina madeni, nilikuwa natoa fungu la 10 kwanza ili niweze kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba unilipie madeni.
Ehe.
Mimi nimetoa fungu la 10. Kwa sababu kule kazini kule unakuta kwamba yani ile basic salary, mshahara ule ambao kamili, ukisha wanakuandikia tu,
Kuna kitu wanaita basic salary. Basic salary ni mshahara unaotajiwa na serikali kwamba utakuwa unalipwa mshahara shilingi 300. Hasa yanaanza makato. Hata kuna makato gani?
alafu baada ya hapo wanaanza kukata wenyewe kodi ya mapato, wanaita income tax.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo wanakata, alafu wanakata ile akiba ya uzeeni PSPF, siku hizi inaitwa PSSF.
Ehe. Ehe.
Alafu baada hapo wanakata chama cha walimu, wanakata bima ya afya, mambo kama hayo.
Wanaanza kukatakata. Sasa unapopata wameshakata kule, sio?
Mwishoni pale ndio napata kamshahara kale. Sasa kale kamshahara kale mimi natolea fungu la 10 ule mshahara nilioandikiwa kwamba wewe utakuwa unapata mshahara huu.
Sasa
Alafu anaukatakata anakatakata kile kidogo.
unatolea fungu la kumi mshahara ulioandikiwa na serikali au baada ya makato. Hasa kwamba wameshakatakata, maana sasa ulikuwa unapata shilingi 700, wamekatakata imebaki shilingi 100. Utolee fungu la kumi ile shilingi 100,
Inabidi nitolee fungu la 10 shilingi 100 ile katika 700 inabidi nitolee fungu la 10 70.
ile basic salary.
Huwezi kutolea kile kinachobakia, huo ni wizi, kwa sababu kwanza serikali imechukua kodi ya mapato, alafu kaja kuchukua vitu vingine, akiba yangu ya uzeeni. Sasa mimi nikianza kutolea chini pale ni mwizi, natoa mshahara kamili ambao nimeambiwa utapewa mshahara wako shilingi 700. Hizo 700 ndio nazitolea fungu la 10. Sio natolea fungu la 10 baada ya kukatwa, hapana.
Sasa je, kwa mfano kama una madeni, labda unajenga nyumba, umekopea kujenga nyumba, je,
Yani haiwezekani kabisa.
hayo madeni ni
Haya madeni ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa nini nimeamua kukopa? Si hiari yangu mwenyewe. Kwa hiyo sio mimi siwezi kuchukua hela za Mungu fungu la 10 afu nikaanza kulipa madeni. Yaani hivi nimemwibia Mungu. Madeni yangu mimi sio nilipe kwa fungu la 10, hapana.
sasa naposema yani ameendelea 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 hivi, hii kazi ya Mungu inavyoenda hivi hivi, anaiangalia, anaiona. Kweli kuna siku anaambia Mungu akubariki. Je, umeona kazi ya Mungu ilivyoenda? Umeona? Anasema nimeiona, nimeiona. Unaona? Na Mungu alipotuambia kwamba amechagua hili eneo, itakuwa ndio kutakuwa na kanisa lake kwenye hili eneo. Sasa je, unaona? Na mambo hapa kwenye hili eneo mnaona nafanikiwa. Si Mungu alituambia kwamba nimelichagua eneo hili kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo kuna wakati wa tunatiana moyo, je, umeona? Ameona. Na ina maana sasa alipostaafu, mtu akistaafu sasa anapewa kinua mgongo chake. Je, ulipopewa kinua mgongo chako, je, ulitoa fungu la kumi? Ulitolea au kutolea?
Nilipopewa kinua mgongo nilitolea fungu la 10.
Ehe.
Na sasa hivi huwa napata posho ya uzeeni kila mwezi, yani kujikimu, kununua vitu vidogo vidogo ili niweze kuishi. Nayo huwa natolea fungu la 10.
Alipopata kinua mgongo chake alitolea fungu la kumi, kinua mgongo chake. Watu hawafanyi hayo, hawafanyi hayo. Anza akapata mwingine milioni 200, huyo hutamsikia alikoenda, maana anaona akitolea fungu la milioni 200 ni shilingi ngapi jamani? Shilingi ngapi? Milioni 20 inauma, inamuuma, inamuuma. Atoe milioni 20, fungu la kumi milioni 20. Je, utaweza kutoa milioni 20? Utaweza? Yeye alitoa. Sasa mnaona mambo haya, mnaona mambo haya. Sasa huu ni ushuhuda sasa, ni ushuhuda. Yaani kwenye Mungu, niseme kweli jamani, Mungu anataka sadaka. Kusema kweli, Mungu anataka sadaka, Mungu anataka sadaka. Sasa kuna wakati sasa anakaa anaanza kujiangalia wenzi aliyokuwa nao, wengine aliyosoma nao shule, wengine wako wapi?
Wengine wameshakufa, wengine ni wagonjwa sana.
Wengi wengi.
Lakini mimi natembea tu.
Haya, pokea mai. Unaona? Bado anapiga na alienda jeshini pia. Hapa angeweza kutufanyia mazoezi kama yule bwana moja, yule rafiki yetu yule alifanya mazoezi kile mliona. Push up hapa, angeweza kuanza push up hapa, mngeweza kuziona. Yaani bado Mungu anamtia nguvu. Bwana asifiwe. Sasa akisema Mungu nitie nguvu, yani Mungu anamtia nguvu. Bwana asifiwe. Nasema hivi, yani ni ushuhuda. Kila mmoja na maisha yake. Hasa mshahara unapopanda naye anapanda. Lakini je, kazi ya Mungu si unaiona? Ameiona. Umeona? Tumekwenda mpaka hivi. Hayo hapa palikuwa makorongo korongo tu. Ameona palivyoenda, pamekwenda. Pamekwenda na anaomba Mungu, naomba nionyeshe zaidi. Mambo gani atafuatia hapa? Mambo gani? Ina maana sasa huyu kumsahau si rahisi. Hatuwezi kumsahau. Maana ndio chanzo, hatuwezi kumsahau. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu angalia andiko hili, Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana 12:26.
Yohana 12:26 Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu watakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Mtu anayenitumikia Baba atamheshimu. Mengine Mungu anafanya kwa ajili ya heshima. Anakuheshimu. Unaheshimiwa na Mungu. Kwa atapambana na zako gonjwa lolote, Mungu analingoa kwa ajili ya heshima. Mungu anakuheshimu, anakuona wewe ni wa maana. Anapendezwa na wewe. Wako watu wengi wameokoka, Mungu hapendezwi nao kabisa. Hapendezwi nao. Wengine hata wanalindwa tu ni kwa ajili ya kulinda ushuhuda wa kanisa usiharibike. Vingekuwa kuna vifo hapa sio mchezo. Vifo vingine Mungu anazuia kwa ajili ya kulinda kanisa lake litaaibika. Ikionekana wiki iliyopita alikufa mtu, wiki ya nyuma alikufa mtu, wiki amekufa, jana alikufa, watu wanakufa ovyo ovyo, kanisa linaaibika. Wengine Mungu anaamua kuzuia vifo kulinda aibu tu ya kanisa. Lakini hustahili kabisa kuonekana mahali hapa. Ni neema tu ya Mungu. Hebu angalia Mwanzo sura ya 18. Mwanzo 18 tuangalie. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka 15. Mwanzo.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkamburudishe moyo. Baadaye mwendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, Mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu wa mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sivyo, umecheka.
Bwana asifiwe. Sara alizaa mtoto akiwa na miaka 90. Sara. Je, inawezekana mwanamke akazaa mtoto akiwa na miaka 90? Alizaa. Tena safari hii tena na hapa akatoa sadaka yake hivyo hivyo. Kwamba Ibrahimu akashangaa kuna wageni wamekuja, akawaandalia ng'ombe, kachinja ng'ombe, kawaandalia. Wakamwambia majira kama haya mwakani utakuwa unanyonyesha mtoto. Hasa sisi watu wa Mungu wengi anakazana kuomba, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Yaani ina maana haya maombi yote Mungu anapendezwa nayo kweli? Haya maombi yote Mungu anapendezwa nayo kweli? Anapendezwa nayo, mengine yanakuwa kama makelele tu, makelele. Mungu, mimi ukinitajirisha nitakuwa nakutolea. Utaweza? Kuna matajiri ndugu ambao nimewaona mimi kwa macho yangu. Ametajirika hivi huku tunamwangalia. Hapa kanisani hapa, huyu anawafahamu hao. Mungu aliniambia nataka uchague watu watano, uweke mikono yako juu yao niwabariki, ili kusudi walisaidie kanisa. Kunapokuwa na mchango au mambo mbalimbali, wao watakuwa nakusaidia. Nikachagua. Wamekufa, wamekufa, wamekufa. Mara kwa mara nimekuwa nawaambia, Herman Lwila, sogea hapa mbele, pesa hapa mbele. Yaani nikiweka mkono kwamba huyu ainuke, inaanza kuja pesa, ni kama imefunguliwa mlango. Herman Lwila alikuwa na roho nzuri huyo kaka huyo. Bwana asifiwe. Tulikuwa pamoja na huyu. Mimi kama mchungaji, mimi nilikuwa nakaa Kihesa, nakuja kwa miguu, narudi kwa miguu, nakuja kwa miguu, narudi kwa miguu. Hata nikiwa na njaa siwezi kuwaambia mimi na njaa, siwezi kuwaambia. Hiyo njaa ni siri yangu mimi na Mungu, kweli sikuwaambia. Bwana asifiwe. Herman Lwila alipokuja kwangu alishangaa sana siku nyingine. Alishangaa sana. Yaani anashangaa na mchungaji anavyoishi akashangaa. Ha? Mchungaji ndio unaishi hivi? Ni yani huruhusiwi kuambia watu na maisha magumu, huruhusiwi. Huruhusi, hiyo ni mambo yako na Mungu wako. Huruhusiwi. Kama hujanywa chai utajua na wewe na Mungu. Si umesema Mungu amekuita? Si umesema eh? Utajuana na Mungu. Sasa ina maana sasa tumepanga nyumba tunalipia. Kodi nalipia. Tunalipia. Sasa nikaweka mikono juu ya hao watu. Nikachagua Herman Lwila, alikuwepo Baba Martha, nikimtamka hawa maana ndugu yao wana. Jamani walianza kuinuka jamani. Nikiweka mkono hivi uinuke, nikisema uinuke kama ni mwaminifu, wewe utashangaa. Utashangaa nakwambia. Hao wote wamekufa wote. Waliinuka. Kitu cha kwanza mtu akiinuka ambacho wakinaingia kwa mtu, kiburi. Roho ya kiburi. Yaani kiburi, kupona kiburi. Kama utapona kiburi, wewe una bahati. Mimi mwenzenu kiburi nimepona, niseme kweli. Mimi kiburi mimi sina. Kiburi, kupenda sifa, kupenda pesa. Sasa hawa wawili, maana tulikuwa naye, huyu tulikuwa naye, huyo Baba Martha tulikuwa naye, huyo Herman Lwila tulikuwa naye. Walipoinuka wakaanza kuongea. Huyo Baba Martha akawa anasema kwamba mimi sasa mbona naona pesa inavyotiririka na niko Ipogoro. Je, nikihamia jiji kubwa kama Dar es Salaam itakuwaje? Mimi mchungaji, bye bye, nahamia Dar es Salaam. Nataka kule nikafungue kiwanda kikubwa. Nikashindwa kumzuia, si hela yake. Mtu akitaka kuhama kanisa anahama, si hela yake. Mwenye hela, hela inamuongelesha. Akahama. Alihama. Alipoondoka, Mama Richard yuko wapi? Tulikuwa wote. Njoo hapa.
Tuwa wote hiyo siku. Bwana alituambia hivi, huyo alikokwenda Dar es Salaam hatafanikiwa. Nguvu yangu haiko pale alipo, nguvu yangu haipo. Haipo. Hatafanikiwa. Huyu tulikuwa naye. Mama Diki yuko wapi? Mama Diki, ujage hapa. Maana hao wote wameshuhudia haya mambo, maana tukawa wote. Bwana asifiwe. Njoo hapa mbele. Tukawa wote. Maana sasa tulianza na huyu hapa. Baadaye sasa aliokoka huyu dada huyu. Maana huyu alitangulia kuokoka kabla huyu. Si ndio maana yake? Wewe ulimkuta huyu. Huyu sasa tukawa nakaa nyumba moja huyu hapa. Nakaa nyumba moja. Yaani alikuwa mgonjwa dada huyu. Nilipambana naye sio mchezo huyu dada. Kupambana naye. Akaokoka. Bwana asifiwe. Mbeleni sasa akaja akaokoka huyu. Na yeye alikuwa mgonjwa kweli na yeye. Ni makaburi hao wote ni makaburi matupu wote hawa hapa. Wote ni makaburi matupu. Sasa kuokoka maana yake ni kutoka mashimoni. Kuokoka ni kutoka kwenye shimo. Huyu ametoka kwenye shimo. Sema nimetoka kwenye shimo.
Nimetoka kwenye shimo.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Bwana asifiwe. Na huyu naye katoka kwenye shimo. Sema
Nimetoka kwenye shimo.
tena shimo refu kweli. Nashangaa kuona hata ndugu zake hawaamui kuokoka. Hivi hata ndugu zake hawaokoki kabisa yani. Lakini kweli wanajua, wanafahamu. Bwana asifiwe. Huyu naye katoka kwenye shimo huyu. Kuna wakati nilimwombea, nimwambia tufunge na kuomba. Tukafunga na kuomba. Tumefunga na kuomba, nimemuombea, tukamaliza maombi, nikashangaa ugonjwa bado uko pale pale. Sasa nikasema sasa inakuwaje? Bwana akaniambia mwambie aache mawazo. Atakapoacha mawazo ndio mwisho wa ugonjwa wake. Nikamwambia hivi, Bwana amesema uache mawazo. Utakapoacha mawazo tu ndio mwisho wa ugonjwa. Akaacha mawazo. Na kweli alivyoacha mawazo ukawa ndio mwisho wa ugonjwa. Basi akawa ameshapona tayari. Bwana asifiwe. Jumla moja kwa moja. Mara nyingine alikuwa ameugua ni kama kansa hivi. Basi wakati wa kipimo hapo mjini kutaka kwenda kupima huko Muhimbili. Tukapambana na maombi. Kansa. Tulipambana na maombi hata kipimo hakijarudi. Majibu hayajarudi. Ameshapona tayari. Amesharuhusiwa. Bwana asifiwe. Sasa hawa nikitaja Baba Martha, huyu alikuwepo na walikuwa ni watu maskini. Tukawaombea wakainuka mitaji haraka. Huyu alikuwepo. Haleluya alikuwepo. Huyu alikuwepo. Bwana asifiwe. Wote mliwaona. Utajiri, pesa inaweza kufungua ikaanza inakimbia kuja kwako. Inakimbia. Je, ile pesa ikianza kukimbia inakuja kwako, kiburi utakosa kuwa na majivuno? Je, ibadani utakuja? Au sasa nao wasema ibadani walikuwa wanakuja. Luila alikuwa anabidi kwenye maombi. Baba Martha alikuwa anabidi kwenye maombi. Ila waliamua kuhama. Ipogoro ni ndogo kibiashara, ndogo kibiashara. Hapa kanisani ni padogo, wanatamani kwenda miji mikubwa. Luila akaamua kwenda Mbeya. Baba Martha akaamua kwenda Dar es Salaam. Watu ndio wawekea mkono wainuke ili walisaidie kanisa, wameinuka, kiburi kimeingia, wamehama. Bwana akatuambia, na hawa sasa walikuwepo, hawatafanikiwa, maana huko walikoenda nguvu yangu haiko. Wewe ulikuwepo, sio maana yake? Wewe ulikuwepo, ulikuwepo, ukuwepo? Walikuwepo. Ulikuwepo, ukuwepo?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo, ukuwepo?
Nilikuwepo.
Alikuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sogeaga mbele, maana tuko kwenye ushuhuda. Sasa siku moja nikawa naiwazia sana nyumba ya huyu hapa, huyu hapa. Nikawa na niende kuitembelea nyumba ya huyu hapa. Mume wake wa huyu alikuwa ni mgumu kutoa fungu la kumi, ni mgumu. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sema kwa sauti.
Ni kweli.
Alikuwa ni mgumu, hakubali kutoa fungu la kumi. Sasa nikaona hivi, hawa niwaombee, maana Mungu amesema nichague watu, niweke mikono, wapande juu, pesa ije kwao. Mungu aliniambia nataka uweke mikono, uchague watu kadhaa Weka mikono, pesa ije kwao. Nataka nilete pesa kwao. Kwa nikachagua. Nikaenda na kwa huyu. Nikasema hodi, nimekuja. Nimeona nije tuanze mazungumzo. Nikasema Baba Diki, unaonaje kumtolea Mungu fungu la 10? Akasema he, eti nini? Eti nini? Nitoe fungu la 10 mimi? Sio kwamba mimi Mungu ananibariki. Sio kwamba haya nilionayo, sio kwamba ni Mungu. Mimi napata kwa nguvu zangu. Aliongea mume wake huyu. Alo, ulikuwepo siku ile? Tulikuwa wote, ilikuwa saa 4 asubuhi wewe. Ala, we. Ilikuwa saa 4 asubuhi. Na anasema mbele ya mke wake, mimi haya nilionayo sio kwamba ni nguvu za Mungu, ni nguvu zangu. Ni nguvu zangu. Nikasema umesemaje? Kweli? Je, utaweza kufanya tena? Akasema anaweza. Sasa basi tuishie hapo. Sasa jamani, tuombe Mungu bariki nyumba hii kwa Yesu. Amina, bye bye, na kwenda. Hii nyumba ngumu haiingiliki. Hey, hakuna kilichofanyika kutoka siku ile. Hawakuweza kufanya chochote. Yule baba akafariki. Mpaka alipofariki, alifariki yule baba, alifariki. Yani haikuwezekana. Yani haikuwezekana. Amekufuru. Je, kiburi mtapona? Nenda kakae. Nendeni. Je, nyinyi mkiinuka Mungu akiwabariki, je, kiburi mtakabiliana nacho? Mtaweza kukabili kiburi? Kukabili kupenda pesa mtaweza? Lakini Bwana aliniambia chagua watu. Chagua watu. Hata hivi sasa hivi nikisema nichague watu, niweke mkono, mtiririko wa pesa utaanza kuja. Lakini je, kiburi mtaweza? Naogopa nisije nikawaua. Nikisema niwamwagie mtiririko wa pesa kwa jina la Bwana, naogopa kuwaua. Mtakufa. Nyinyi mtakufa. Kukabili pesa hamtaweza. Itawapeleka mbali. Uongo. Mtakuwa waongo. Hamtaweza. Jamani. Sasa nafika mahali Mungu, basi chagua mwenyewe sasa. Chagua mwenyewe. Maana sasa mimi nifanyeje? Chagua mwenyewe. Lakini Mungu aliniambia nataka uchague. Chagua. Tumalizie maandiko machache tuishie hapo. Hebu tuangalie andiko hili, Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mambo ya Walawi. Walawi sura ya kwanza mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko ya mwisho.
Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyu aliye mkamilifu mbele ya Bwana. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyu aliyemtoa na kumchinja mlangoni pa hema ya kukutania. Na wana wa Haruni na hao makuhani watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote.
Bwana asifiwe. Mungu anataka sadaka, niwaambie Mungu anataka sadaka. Sasa sadaka hizi ambazo tumehesabia hii asubuhi, hii sadaka inakuwa sadaka ndogo sana ambapo watu wengi hawatoi kwa moyo, hawatoi kwa moyo. Unaona? Hatoi kwa moyo. Basi ile sadaka Mungu anakuwa hapendezwi nayo kwa sababu watu hawatoi kwa moyo. Mnaweza mkawa mko 1000, unashangaa sadaka mnayotoa ni kituko, sababu watu wengi hawatoi kwa moyo. Unaona? Kwa sababu Mungu anakuwa hapendezwi na lile kundi, hapendezwi nalo. Hapendezwi nalo. Wengine wakiona pengine mchungaji anafundisha mambo ya sadaka, wanafikiri labda mchungaji anataka zile sadaka. Mimi niambie, hata msipotoa sadaka utashangaa kazi ya Bwana inaendelea mbele. Hivi kama ninavyosema, wiki ijayo mtikisiko unaendelea. Hivi kesho naenda kulipa 150,000. Tunakwenda kulipa. Tunakwenda, yani iwe isiwe, lazima kazi iendelee. Na kama haiendelei, kwa nini haiendelei? Mchungaji unafanya nini? Mchungaji unafanya nini? Kwa nini haiendelei?
Hata wengine ni watazamaji, anabaki anaangalia, anabaki anaangalia, anabaki anaangalia. Wale wanaoangalia, wale watazamaji ni watalii, wao kutalii. Sisi tunasonga mbele na Mungu anazidi kutuimarisha. Watu wa Mungu. Mungu huwa anafika, anaahirisha, anaweza kuahirisha kukubariki kwamba kuanzia leo nimeahirisha, sitakubariki tena. Andiko lingine, Joshua sura ya kwanza mstari wa 6 pale, maandiko ya mwisho. Joshua sura ya kwanza mstari wa 6. Soma Joshua 1:6.
Yoshua 1 mstari wa 6, Biblia inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Endelea.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Yaani hizi amri za Mungu msiziache. Endelea.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Utakapostawi, kitabu cha Torati hiki msiache, muyatafakari haya maneno, mtafanyeje? Mungu nisaidie, nifanyeje mimi na kitabu hiki cha Torati, amri za Bwana? Huwa inafika mahali Mungu anaamua kuahirisha, niwaambie, anaahirisha. Joshua anashuhudia, maana walipokuwa wanatoka kule Misri, Joshua alikuwa na umri wa miaka 40. Wamepigana humo jangwani, tandikana, piga vita. Joshua anatoa ushuhuda, anasema mimi sasa na miaka 85, najishangaa nguvu zangu ziko vile vile kama nilivyotoka Misri. Ana miaka 85. Miaka 85 watu wana hali mbaya, wanatembelea mkongojo. Anatoa ushuhuda, anasema nashangaa nguvu zangu ziko vile vile. Amepigana vita miaka 45. Mungu anaweza kuimarisha nguvu zetu, yeye ndio anaimarisha maisha yetu, anaimarisha. Kama umejenga nyumba moja, hiyo nyumba moja ni jambo tu la kawaida. Kwani wasiokoka, kwani hawana nyumba moja? Kwani hawana? Kwani hawana? Wanazo. Nataka tuwe zaidi. Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Baraka ziwe zaidi, ziwe zaidi. Mwende mbele, tupange kwenda mbele zaidi. Sema Mungu nisaidie. Sema tena. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Huwa inafika mahali Mungu anaahirisha kubariki watu. Anza hata nikiwabariki, kiburi, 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 anahamisha. Anahamisha. Bwana asifiwe. Amewaambia aamini na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atatoa pepo. Yaani kutoa pepo sio jambo la kujivunia. Yaani hilo ni jambo la washirika wote, hilo jambo. Yaani kila mshirika anatakiwa awe na uwezo wa kutoa pepo. Kutoa pepo sio karama, ni uwezo wa mtu yeyote aliyeokoka. Haleluya. Ila sababu mazito sasa, kufufua wafu sasa, viwete watembee sasa. Sasa tumeingia kwenye mtikisiko. Nataka viwete waanze kutembea, vipofu waone. Twende mbele zaidi, kazi ya mchungaji. Hey, haleluya. Kama mchungaji, viwete watembee, vipofu waone. Kutoa pepo sio jambo la kubabaisha mtu, hilo ni la wote. Sema hata mimi naweza kutoa pepo. Sema tena. Sema tena. Hata Bibi Rose anaweza kutoa pepo. Mbona ni maandiko jamani? Imesema aamini na kubatizwa. Hey, imesema namna hiyo. Mungu anabadilisha mipango. Andiko la mwisho kabisa. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati pale sura ya 28 mstari wa 14. Mungu anabadilishaga mambo. Akiona umekuwa jeuri anabadilisha mipango. Soma Kumbukumbu 28 mstari wa 14. Sio mchezo nawaambia.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14, Biblia inasema, Msipokengeuka katika maneno niwaamruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia.
Endelea.
Lakini itakuwa utakapotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote.
Huwa anageuza kibao. Wale wanaoingiliwa na kiburi, kibao kinageuka. Mungu sio tunaabudu Mungu aliyekufa, hapana, ni Mungu aliye hai. Anageuza kibao kwamba kwa kuwa sasa umebadilisha mipango na mimi nabadilisha. Anageuza kibao. Endelea kusoma. Hey.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkononi mwako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Yani kwa upesi, kupotea kwa upesi, yani kufupiza miaka kwa ajili ya jeuri. Walokole wengi wakianza kuinuka, jeuri inaingia, anafupiza, anaanza mipango inabadilika. Simama sasa, simama, simama juu. Anza kubadilisha mpango kwamba sasa nilisema nitakuinua. Hapana, ule mpango wa kukuinua mwisho hapa, sitaendelea. Anahirisha. Mungu huwa anahirisha. Maisha marefu yanahirishwa, kubarikiwa kunahirishwa. Ubaki na nyumba moja hiyo hiyo na yenyewe, utakuja kopia mkopo, deni unashindwa kulipa. Nyumbani hakuna amani. Watu wa Mungu, hakuna amani nyumbani. Kuna watu wanakuwa wameokoka, nyumba yake iko vibaya, nyumba haina amani, ni mkorofi. Pengine mwanamke mkorofi, mwanaume mkorofi. Niliwaambia ukiwa unapigwa na mume wako, njoo niambie mchungaji, huyo mwanaume ni mkorofi. Mwanaume anayepiga mke wake ni mkorofi. Mkorofi. Huyo ni mkorofi. Hey, mkorofi anampiga mke wake. Hata ngumi moja tu. Mchungaji, nimepigwa ngumi moja. Unakuja mchaka mchaka, nimepigwa ngumi moja. Ala, usifiche. Na anakwambia ukimwambia mchungaji unafukuzwa kwenda kwenu. Mwambie niko tayari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Siku moja kuna mshirika mmoja mwanaume alimpiga mke wake usiku. Nikatumsindikize huyu mwanaume, huyu mwanamke tumpeleke polisi. Tukamsindikiza kwenda polisi. Maana niliona huyu bwana amezoea. Inabidi akutane na wanaume walioshiba, wapiga masumbwi, mapolisi. Haleluya. Tukampeleka, wakamtikisa kule. Ala, kwa napiga mwanamke. Wakaanza kuleta Kiswahili. Walimu wakaanza kumpiga tiktaka, mweleka chini. Mimi nasoma, unasoma Biblia? Biblia ndio inakupa pigage mke wako, sio? Unasoma Biblia gani? We, toka hapa. Mwanaume anayepiga mke wake ni mkorofi. Akikupiga kimbia uje nikusindikize kwenda polisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya. Mwanaume anayepiga mke wake lazima nyooshwe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajaokoka huyo, hajaokoka huyo, hajaokoka, hajaokoka. Hey, vitisho tisho wako wanaume kutisha tisha wanawake kila mara. Anamwambia mke wangu, naporudi nikikohoa mnakaa chini. Wote mnakaa chini. We toka hapa, kwenda zako. Hey, we. Haleluya. Hivi mimi mnavyoniona, sijai kupiga mtu. Sijai kupiga mtu, niseme kweli. Sijai kupiga mtu. Mimi sijawahi kupiga mtu, mimi sijawahi. Usipiganage. Kutukana hivi, mimi sijawahi. Sijawahi. Wako watu wengi ambao Mungu hapendezwi nao. Hapendezwi nao. Hata ulinzi wanalindwa tu kwa ajili ya kulinda kanisa lisiingie kwenye aibu.
Hawastahili kulindwa na malaika. Hawastahili. Hawastahili kuinuliwa. Hawastahili kujengewa nyumba. Hawastahili kuwa na maisha marefu. Hawastahili. Hawastahili. Tumuungamie Mungu. Dakika chache tu tutakwenda kuishia hapa leo. Mungu atuhurumie kwa kweli. Safari hii nitapambana, mtaniona kama Bwana alivyoniita. Daudi alisema nimeamua kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Aliamua. Wengine hata ukisema kufagia, ana mari kufagia kanisa, mimi mbona mwanaume? Wanaume ndio hawafagiai kanisa, sio? Kupamba kanisa hawezi, kutoa sadaka hawezi. Mmoja alisema, kwani mchungaji msiajiri watu? Waajiriwe watu. Kuna kampuni za usafi kule mjini ziajiriwe, wao wanasafisha kanisa. Wakati nyinyi mko wapi? Mko wapi? Hamtaki nyinyi kufagia kanisa. Tuajiri wale makampuni yale wale wale watu wale chuma ulete. Watu wa Mungu. Nyinyi hamtaki. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana. Ambia. Saa hizi tumeanza mtikisiko. Ndio maana Bwana aliniambia, umepeleka mtikisiko nje, leta na ndani. Ndani. Tikisa ndani. Tikisa matumbo yenu hayo. Hey, mtatikiswa nawaambia. Huu ni mtikisiko. Kuna watu ambao Mungu hapendezwi nao, anachukizwa na, ingawa anasali kanisa hili, hapendezwi nao. Wana tabia chafu, wana tabia za laana, wana kiburi, ni makorofi, dhambi ya ukorofi. Hey, hapendezwi nao kabisa. Mnaishi tu basi, ni kama maisha ya ng'ombe na mbuzi. Hey, kwani mbuzi hawaishi? Kwani ng'ombe hawaishi? Kwani siafu hawaishi? Hakuna cha ziada, hamna. Watu wa Mungu, hakuna. Watu wa Mungu, na waomba watu wa Mungu mbadilike. Nyosha mkono wa kulia juu hivi, tuishie hapa. Mungu akusaidie. Fuatia maneno hapa pamoja nami. Sema, E Mungu, E Mungu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Roho yangu na maisha yangu na kugeukia.
Roho yangu na maisha yangu na kugeukia, na kugeukia.
Na kugeukia. Nageuza maisha yangu.
Geuza, nageuza.
Nageuza mwenendo wangu. Na nimetamani kukuelekea.
Tamani Mungu nibadilishe, Mungu nibadilishe.
Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe. Nitakufuata.
Nitakufuata, nitakufuata, nitabadilika, nitabadilika.
Nitakufuata. Nitabadilika. Nitabadilika. Mungu nirehemu.
Mungu nirehemu, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie,
Mungu nihurumie. Mungu nihurumie. Tuombe sasa wote pamoja. Tuombe sasa pamoja. Mungu atuhurumie. Wako watu wengi ambao Mungu hapendezwi nao, Mungu anachukizwa nao. Baba tuhurumie. E Mungu tuhurumie. Baba naomba tuhurumie. Baba naomba lihurumie kanisa, walete e Bwana kwa neema yako tele Mungu. Bwana wahurumie. Baba naomba e Bwana wahurumie. E Bwana wahurumie. E Bwana wahurumie. E Bwana wahurumie. E mfalme wa amani wahurumie. Watazame Baba, hali mbaya iondoke kwao. Wahurumie Baba, roho ya kiburi iondoke. Roho ya kiburi, kiburi kiondoke, kupenda sifa kuondoke, kupenda pesa kuondoke, roho ya mauti iondoke, roho mbaya iondoke. Bwana, watazame watu hawa, watazame wanawake, watazame wanaume, watazame hawa vijana, litazame kanisa Baba. Bwana tazama, geuza kanisa hili Bwana, ligeuze, tugeuze Bwana, tugeuze, geuza mambo yabadilike Baba, kila jambo Baba libadilike Baba, fanya mabadiliko, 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 fanya mabadiliko. Hatuko vizuri Baba, kanisa haliko vizuri, haliko vizuri, haliko vizuri, haliko vizuri Baba. Fanya mabadiliko, Ufanye mabadiliko. Ufanye mabadiliko. Fanya mabadiliko. Fanya mabadiliko. Badilisha kila jambo. Badilisha Bwana. Badilisha. Badilisha hali ya kanisa Mungu. Tubadilishe Bwana mabwana Mungu wa kweli. Tazama mahali hapa Bwana. Wengine ni wagonjwa. Bwana waponye Mungu. Waponye Bwana. Watazame Bwana. Watazame Bwana. Watazame Bwana. Watazame Mfalme. Watazame Bwana. Bwana Mungu watazame. Kwa jina.